Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Leo kwenye kipindi chetu msikilizaji, tutazungumzia kuhusiana na changamoto za wakwe na wifi katika ndoa.
Mambo haya.
Na hii mada imechaguliwa kwa sababu tunafahamu kwamba ndoa zetu zina changamoto sana, na zinatajwa kwamba kwenye upande wa wifi na wakwe pia nao huchangia kwa kiasi kikubwa kama kutengeneza au kuharibu. Lakini leo tunazungumzia changamoto, pengine tunazungumzia wanasema positive changamoto na negative changamoto, yaani changamoto hasi na changamoto chanya tutazizungumza. Mwalimu Hassan, karibu na sisi kwa kuanzia leo kwa kuwa mimi kipindi kirefu sijazungumza na wewe, pengine naweza nikawa ndo mzungumzaji mkubwa. Nilitaka kwanza tuanze kwa kuijua hii dhana tunapozungumza dhana ya wakwe na mawifi, japo mimi nimejaribu kuelezea kwa muktasari kidogo.
Asante sana.
Tuanzie hapo.
Okay, naambia nitoe zana hizo. Nakumbuka story ndogo tu, kuna rafiki yangu wakati tuko mwaka tatu alienda mtambulisha mtarajiwa wake university, chuo kikuu Suza.
Yani uko mwaka wa tatu kwenye ndoa, mwaka wa tatu. Mwalimu Hassan lazima uweke sawa.
Kenda kumtambulisha kwa mama yake mzazi. Unajua .com generation hii. Akamwendea mama, leo nimekuletea mgeni. Mama yake akasema, mgeni gani tena huyo?
Ndio wewe unapelekwa.
Anapelekwa yeye mtoto wa kike mtarajiwa wake.
Rafiki yake.
Akamwambia, leo mama, nimekuletea wifi yako huyu.
Ifi au
Akamwambia, wifi yangu tena kwa kakaangu gani? Ambia, si ndio mimi mwanao natarajia kumuoa? Akamwambia, basi mama usifanye sijui bana, shemegi yako huyu.
haya.
Akaambia, sio shemegi yangu huyu, atakuwa mkwe wangu. Kwa hiyo inaonekana vizazi hivi hatujui mbivu wala mbichi. Lakini tukisema kwamba mkwe ni mama au baba wa mumeo au mkeo, simple definition. Lakini wifi ni ndugu wa kike ama dada wa kike ambaye tunasema kwamba mume au ni ndugu wa mume wa kike, anaweza kuwa dada yake, anaweza kuwa yuko ndugu yake. Kwa hiyo yule mkewe ndio atakuwa wifi yake. Hicho Kiswahili cha rahisi rahisi. Biasha, unaweza kuweka clear kidogo?
Sasa naona imeeleweka.
Lakini hawa wakwe hawa na mawifi wako aina mbalimbali. Kundi la mwanzo kuna wakwe na mawifi maslahi. Manake mke atakuwa anapendwa na anapendwa kwa sababu pengine ana kazi tu, anawapelekea zawadi tu, na pengine wako wao mawifi wao katika familia wanafika hata 8. Yule mwenye pesa, yule mwenye kupeleka zawadi, huyo ndio anakuwa mkwe au wifi kidonda. Kwa hiyo hao tunawaita wakwe au wifi maslahi.
Aha.
Tayari kuna hypocritics vile vile, kuna wakwe na mawifi, lugha kali kidogo, wanafiki. Limetokezea tatizo, anaweza akaambiwa mke, kweli mume anafanya si vizuri. Tayari mke akajenga matumaini, mimi ukweni napendwa, au sio? Lakini ikifika wakati alikuja hapa mkeo, anaambiwa sasa mumewe kaporoja, nikawa namtizama, kwani si hatumjui vitendo vyake. Mke ukimuuliza tazama, ukweni sina baya, lakini kumbe kule ukweni hala hapendezi basi. Na aina nyingine ya nani tunasema wifi na mawakwe machachari, manake waropokaji hawa. Inawezekana mke aliolewa pale mpole, mtaratibu, na pengine kafundishwa tu, jitahidi ukae na wifi zako vizuri, watamchokoza, hasemi. Akiwa hasemi ataitwa anadharau kama nini, anajeuri kama nini, kwa sababu hawajibu, anajiona na huchokozwa maksudi ili siku
Anajiona.
Apate
moja ajibu, halafu likamatwe neno, anaringa.
Nyongeza Mwalimu Hassan anaringa.
Yes, azungumze siku moja awajibu, likamatwe neno hilo, lijeitishwa mkutano wa familia, ndio watu washapata sababu.
ndio ndo chanzo.
Hapa shakaja kasema eti mama yetu manake hampendi, si umeelewa vizuri eh? Lakini kuna wakwe vile vile na mawifi wala hawana shida, wanakaa vizuri, lakini wana mashoga zao. Sasa hao mashoga ndio watu ambao tayari hatuzungumzi sababu, tunazungumza aina tu, aina za wakwe na mawifi wa Mbeya. Inawezekana yule mtoto hana shida, Lakini kuna watu tu, watu wa vibarazani, kapita hapo mkweo, vipi? Nimemuona kavaa na kanga yake imepita hapo, navumilia mengi. Kwa hiyo inaonekana mnavumiliwa huko. Na siku moja nilimuona kasema tu kama wema sina na ubaya sina, na maana mnamfanyia ubaya. Sasa na wanawake Mwenyezi Mungu alivyoumba emotional, pale pale hatafakari, anaanza kumnunia tu mkwewe bure bure, anamnunia tu wifi.
Analibeba.
Nasikia tu huko nje ndo unasema kwamba si hatukujali, kama si wema na wivu hatuna, si na nini, yani very rubbish. Lakini ndio wanawake walivyo baadhi. Kwa hiyo hizo aina zote, lakini pia tusisahau wako wifi na wakwe wenye maadili ambao hawana shida. Na grupu la mwisho, kuna grupu tunasema kwamba wale injury. Hili ni kundi la wakwe na mawifi walojeruhiwa. Ni wepi hao? Inawezekana mkwe wao, wifi yao hana shida, wala mume hana shida, lakini wao katika ndoa zao wana migogoro. Tumeelewa vizuri?
Naona
Kwa hiyo manake tafrani zile, wakimuona mkwe wao analishwa vizuri, anaenda vizuri, na wao wana tafrani, kinawajia kama kitu envious, choyo au envy, choyo.
choyo.
Hawa tunasema ni wakwe wenye majeraha na mawifi wenye majeraha. Na mwisho kabisa wakwe wenye misongo. Kuna familia naturally hizo toka mabibi zao, mababu zao, na wao ni stressed family, familia zenye misongo mikubwa. Kuna kitu inaita family projection, vitu ambavyo wameambukizwa hawa wenyewe wanagombaniana, wanagombana. Kwa it means kwamba hata akija yule mama mkwe ama wifi, naye anakula joto ya jiwe ya familia, naye anaungana. Kwa hiyo hizi zote ni sample za wakwe na mawifi ambazo zimo katika jamii yetu tukufu hii.
Sawa Madam Hassan, tumeona hiyo dhana ya wakwe na mawifi. Hizi tunataka kuelewa hizi changamoto za wakwe na mawifi zipo katika familia duni tu au hata zile zenye uwezo?
Asante sana. Changamoto ya wakwe na mawifi inategemea na nature ya familia husika. Inawezekana kuna familia tajiri, au sio? Lakini aliyeolewa pale ni mtu kutoka katika familia duni. Pengine familia ile ya wasomi, aliyeolewa pengine si msomi. Kwa hiyo wao kwa uquality wao tu, kwa ubora wao tu, anaweza kaambiwa kachukiwa huyu. Mwanamke gani watu wakuwa kakipata kile kijana kike kakitua kwetu kule mbali, kakitua huko, si wapi huko, sije nikataja mitaa, kakutoa huko katuletea sie hichi, kuvaa hajui, mtu wenyewe hata kupika hajui. Manake kinachowafanya waseme vile ni ile prestige, maana kama hadhi ya familia. Kwa hiyo familia za kitajiri zinawezekana hayo mambo ya, na pengine hata ujimbo katoka hapa katoka hapa, hiyo ipo, lakini na familia za kimaskini huko ndo purukushani zaidi. Na kama itatokezea katika familia hizi za kinyonge, kuna watu fulani tunaita wakombozi wa familia. Manake hao wanabeba jukumu la familia. Wewe biasha, tuseme mumeo anabeba jukumu la familia nzima. Watoto wanataka pesa za skuli, mumeo chuoni, mumeo hamna chakula, mumeo familia kama hii nyonge hii, mke hawezi kutoboa, kwa sababu siku ambayo mume yule aidha kasita kakwama, watu wataanza kumhusisha toka aoe huyu mkewe huyu ndo anomzuia, roho mbaya kama nini. Kumbe wewe mwenyewe mke hata kuzipata huzipati za mume. Unafanya kazi zako, unaenda kuhangaika, ndio unazi. Kwa hiyo familia duni wakati mwingine ndio, na utashangaa inawezekana huyu anaisaidia familia kwa nguvu zote, kawasomesha mpaka washapata kazi watu katika familia ile, still ana wifi kuna mchele huko, ana mume huyo na ana kazi yake huko. Wifi kuna mchele huko, wifi kuna hichi huko, manake bado watu wanabebwa na yule mkombozi wa familia, na hawa hawadumu muda mrefu hao. Hizo wanapata maradhi, wanakufa kwa stress, na wana matumaini kwamba kuna siku mzigo huu utaniepuka nikisha kusomesha ndugu yangu. Hakuna, na hakuna anayemhurumia. Kwa hiyo haya yote yanasababisha na familia maskini. Wakati mwingine inawezekana kapika pilau, pengine mtu anapika na mkewe, naona kaa nyumba moja, kapika pilau kampa mama tu, mimi ndo hajaniona pale, mwanangu ndo jamani, robo kilo hiyo atakula nani? Nani? Unyonge ndio unasababisha Hivyo sawa. Kwa familia za kinyonge zina changamoto, hali kadhalika na familia za kitajiri zina changamoto, lakini za kinyonge ndio changamoto zetu. Sisi tuna banana wakati mwingine, mkwe, mume, nyumba moja, anakaa na mke na mama na wajomba na nani. Hii extended family nayo inasababishwa na unyonge. Hakuna hata mtu mmoja mwenye nyumba ukamwambia kakae kwenye nyumba yako akasema mama, mimi nataka nikae humo humo, hakuna. Unyonge wote ndio unasababisha hali hii.
Na Mwalimu Hassan, uchambuzi ni mzuri na lakini nataka nijue sisi wanaume tukiwa tuna title ya mume, hivi sisi tunaweza tukawa chanzo cha kusababisha migogoro au cha kuwafanya hawa mawifi na wakwe kuwa ndio chanzo cha hii migogoro ndani ya familia hizi?
Naam, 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 naam. Mwanamume ikiwa kila jambo unalolipata unaenda kuripoti. Leo kwa mama amekuja kula, mke wangu si unamjua mvivu, hajapika huko. Maana una tatizo. Au limetokea tatizo mlijadili ndani, subiri nikamshauri sister yangu yule wa TRA yule. Subiri nikamshauri mama, subiri unasababisha ugomvi. Au wewe unanunua vitu, mupo katika nyumba, halafu unamwambia mkeo, nimemnunulia na mama, kwa hiyo nimempa mama agawe. Kama una utaratibu huo basi usipeleke taarifa huku na au kupewa taarifa aidha na mkeo ukazichukua moja kwa moja, mnavyomfanyia mke wangu sivyo, mna mpaka mnamliza bwana, mnamtia stress. Pengine mkeo ndo mwenye mdomo, mwenye jeuri, mwenye fitna. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama mwanamume unatakiwa uwe very logic, ni mtu wa kutumia akili zaidi kuliko hisia. Na wanawake wanatulaumu wakati mwingine. Ndugu yako kaja kunishambulia hapa, hujamwambia lolote. Yaani yeye anataka kwamba ishatokezea kule, karudi mumewe tena, ende ashambulie, atukane. Kadiri utakavyokuwa na hekima nyingi ndivyo utakavyovumilia. Ila angalizo nalitoa hasa kwa wanaume wenzangu, naturally wanawake watakapokaa pamoja, hiyo imeumbwa kabisa na Mwenyezi Mungu, lazima watakwazana. Na sababu zao kubwa mbili. Moja ni watu ambao wanaweka vitu rohoni sana. Pili ni watu zaidi wa mihemko. Mihemko ni neno la Kiswahili tu, Kiingereza emotional, ni watu wa hisia. Kwa hiyo inawezekana kuna siku jambo dogo tu, manake mie kazima kibiriti changu upo, basi bibi yule kakichukua jikoni kwangu, kawasha moto, hajakirejesha tena. Mimi nikikitaka, kwani yeye kichukua sasa kwa kirejeshe tu, nakiona kile pale wala sikichukui. Haya, kibiriti kina thamani gani ya watu kuwa hawasemeshani? Sio, umenielewa vizuri?
Tatizo dogo tu.
Yes, anacheka kweli kweli. Maanake hiyo haiji kwa sababu nyingine yoyote, ni wanawake wenyewe kuvumiliana. Na ndio maana kuna watu wanasema wanawake hawapendani. Si kweli kwamba hawapendani, lakini maumbile yao, kiwango chao cha kuvumiliana ni kidogo sana. Kwa hiyo hata ukimwona mamkwe na wifi wamempokea mtu kwa furaha na bashasha, sio kama wanaigiza, ni dhahiri kabisa. Lakini kadri wanavyoenda na wanavyo, kwa sababu uvumilivu wao uko mdogo, na ndiyo maana husikii sana migogoro. Kwani wanaume sio wakwe, kwani wanaume sio mashemegi, lakini husikii sana sijui bamkwe hasemeshani sijui na nani bamkwe sijui, na ukimwona bamkwe hivyo ana shida yeye bamkwe. Ukimwona mamkwe hivyo ni maumbile yake. Ukimwona wifi anafanya hivyo ni maumbile yao. Ukimwona lishemegi linaingia katika mkumbo huo ana changamoto. Naam.
Mwalimu Hassan, pale nyuma ule kuna kitu ulikigusia, nilitaka ufafanuzi tena kuhusiana na pengine mimi sijaoa, lakini nilikuwa na kawaida mama yangu ndo ninampelekea vile vitu pamoja na dadangu, nikinunua chochote nawapelekea wao. Na nilioa katika baada ya kisha kuoa, ile tabia nilikuwa naiendeleza. Nimeshazoea nikinunua kitu pale ndo mastakimu yangu kwanza navifikisha pale, mama anachukua fungu lake na la nyumbani nalipeleka nyumbani. Sasa je, nitakapo kistopisha hichi kitu kwamba sasa na mji wangu, kwa hivyo nachukua fungu la mama nampelekea, na fungu la lile fungu lote haliendi pale likapigwa mgao.
Ndio. Ndio.
Hii haitokuwa chanzo cha hii migogoro kati ya
Haitokuwa mgogoro, ni wewe. Kwa sababu kama mwanzo ulikuwa unapeleka, au sio, hujaoa, sio shida. Lakini umeoa bado unaendelea kupeleka, sio shida. Shida pengine kama utapunguza gramu, au sio?
Kama ulikuwa unapeleka kilo 7 kwa siku, alafu ukapeleka kilo 2, watu watashangaa kwa sababu hujawazoesha hivyo. Lakini kama hali ya maisha ngumu, waambie, waelekeze tu, wala hakuna shida.
Lakini sina nyumba mbili sasa hivi
Ila kama mtakuwa nyumba mbalimbali, lakini mkikaa nyumba moja unaweza ukapata shida na hutoboi hapo. Lakini kama nyumba tofauti, waambie ni jamani, sasa hivi nimepata familia, hali kidogo ngumu. Kwa hiyo mimi weke wazi tu kidogo, huku mama nitakuwa napunguza punguza ili na huku mambo yaende vizuri. Siku mambo yatakuwa vizuri, basi na huku tutaleta, hakuna shida. Wakileta ugumu na ukorofi, maanake wenye matatizo ni wao.
Na hapo unapopeleka, kwani lazima mama akijue hichi cha mkwewe au mke akijue hichi cha mkwewe?
Si busara sana, si busara.
Sibu, kwa hiyo unapeleka tu kwa kuficha.
Wewe peleka kama si busara, si busara, kwa sababu utakapopeleka pale kinaweza ikaja ile roho ya kibinadamu na kina mama wakae, manake huyo vitu vizuri vyote ndo anachagua yeye, si anatuletea hizo mbatata mbovu.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
na mimi ndo mama.
Na ndiyo maana tunaambiwa hata kwenye Biblia, wanaume mnatakiwa muishi na wanawake kwa akili mno, kwa mambo madogo madogo kama haya. Naam.
Sawa, Maalim Hassan, kuna baadhi ya mawifi madada zetu sisi atakwambia, kaka bora uongeze mke mwingine au bora ukaoe mke mwingine, manake huyu naona hivi hatuelewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hili unalizungumziaje?
Sasa hili si zuri, kwa sababu swala la kuoa ni swala la mtu binafsi. Ukisema kwamba kaka kaoe kwa sababu mke huyu mjeuri, je, una uhakika atakayemuoa naye sio jeuri? Sawa. Na unahisi hiyo ndio njia sahihi ya kutatua mgogoro? Kama kuna tatizo, kwa nini usimwambie kaka yako akalitatua, mkaitana akamalizika? Je, ikiwa kaka yako ataoa mke wa pili, unahisi maisha yake yanamwezesha kufanya hivyo? Kwa hiyo je, sawa. Na wewe ukiwa na mikwazo na mumeo, je, kaka yako akamshawishi, shemegi, itabidi uongeze mke, dada yangu matatizo, utajisikiaje? Manake ukilifanya jambo wewe, manake pia utizame na upande wa pili, si busara sana, kwa sababu swala la kuongeza mke ni swala la mtu binafsi yake. Kwa hiyo kwamba huyu dada ana wivu, na mara nyingi watu wao wanakuwa na matatizo wao. Ukimuona mtu kaka, itabidi uoe mwingine, mke huyu mchafu, nenda kwake ukaone shekhe. Ndo dimbu hicho kipindupindu kinaanza huko. Umeelewa vizuri? Manake huyu umuoe, mumeo hamshughuliki, nenda huko kwake. Sio, umeelewa vizuri eh? Na mara nyingi si binadamu, kama kuna watu wana tabia fulani, basi huamini tabia ile unahusisha na wengine wanaweza kuifanya hakadha. Kwa hiyo huyu anamwambia kaka yake aoe. Wako watu kibusara wanaweza wakafanya kibusara, lakini sio mwenye jukumu hilo. Kumshauri mtu, mwambie, unajua kaka, kuna A B C D E. Hili naloliona lina athari hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa tafakari, ona namna gani unaweza ukalitatua tatizo hili. Lakini kumwambia mtu mmoja kwamba si oa huyu, si hayo sio mamlaka yako na hayakuhusu kabisa.
Sasa na hapo hapo kuna hadithi ya dini ambayo inatusimulia kwamba kuna mtume mmoja aliwahi kwenda nyumbani kwa mwanawe, na mwanawe pia alikuwa ni mtume, akamwambia kizingiti hiki hakikufai.
Ndio.
Na tunatajwa kwamba ni mzee akikwambia kitu ukitekeleze, kwamba bwana mke huyu Sheikh Hassan hakufai, muache.
Bye.
Ngoja ngoja.
Yes.
Kwa hivyo ile ilikuwa mawifi wanashauri kaka muoe, bora uongeze mke mwingine, na mimi kama huna nitakutafutia, ile ilikuwa nyingine. Lakini huyu mkwe amekwambia hebu muache huyu.
Haya, huyo ni mtume au sio?
Huyu alikuwa mitume.
Kwa vile umeleta kwa mtume, nitakupeleka kule kule. Mwenyezi Mungu anasema mantiqu anil hawa in huwa illa wahyu.
Ila
Yaani mitume wanayofanya ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Pengine kimeonekana fitna fulani na yule anaandaliwa kuwa mtume angemwathiri baadaye. Lakini hata hivyo mzee ana nafasi baada ya kuona mwanawe anaingia katika matatizo, mazonge, shida, akamshauri kihekima. Hapa mwanangu, ulipoingia kutakuletea huku na huku na huku. Kumkatia moja kwa moja muache si utaratibu mzuri, lakini mpe faida za kubaki katika mazingira yale na hasara za kubaki katika mazingira yale, wala si kwa kumtoza nguvu. Na kadri utakavyompa Maelekezo, na akiyakuta yale atarudi nyuma na ataweza kukusikiliza. Kwa hiyo huo kwa upande wa mtume huu ni wahi tu wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa upande sisi manake lazima tutumie akili zaidi, sio kutumia kigezo cha mtume. Hata Nabii Ibrahim bwana kasema kwa hiyo mwache huyu, kwa nini anatoka kaskazini huyu?
Alafu hilo Mwalimu Hassan pia nilitaka nikuulize haya mambo ya kiukabila haya, pengine huyu anatoka huku, huyu kabila lake hili, huyu katoka kijiji fulani, hili nalo linaathiri kwa kiasi gani?
Hakuna hicho kitu. Linaathiri na wala sio zuri, na kwetu lipo. Mtu kusema tu tatizo hili Zanzibar hapa, wakati mwingine tuna mchanganyiko wa visiwa viwili, Unguja na Pemba. Ziko changamoto nyingi. Mtu anakuja bwana, tataka mtu kutoka Unguja huyo, huyo kutoka Pemba, na tuna bonge la sigda na tunaswali vizuri tu, na Ramadhani tuna Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, na hija tunaenda vizuri tu.
Na ukimwambia sababu gani
Sababu kwa sababu watu hawa si wazuri, si vizuri. Ukisoma tena kwa vile tumezungumza hapo, kuna Al-Hujurat kule inasema, nadhani 57 inasema enyi watu. Mwenyezi Mungu hakusema enyi Waislamu, enyi waumini, au sio? Au ewe mtume, enyi watu, nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja na makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali. Lengo kubwa litaarafu, mjuane. Tare. Lakini aliye bora kwa Mungu ni mcha Mungu. Kwa hiyo yoyote utakayemsikia, si huyu mwapi mwapi, huyu ni ana element. Kwa sababu kinyume cha ucha Mungu ni nani anakuwa? Kinyume cha mtu huyu mcha Mungu. Akiwa si mcha Mungu si mcha Mungu.
Ndio nakuwa si mcha Mungu.
Kwa lugha nyingine wanaweza kusema mnafiki, kafiri na nini na nini. Kwa hiyo hilo swala hasa, na nimelieleza kwa upana, lipo. Mtu hakataliwi kwa kabila lake na jimbo lake. Mtu anaweza kukataliwa kwa tabia zake. Na hayo uyachunguze kabla. Sio kishaingia katika mfumo ndio unaanza kusema watu hapa wana hivi, watu hapa wana. Na mara nyingi watu unaowasikia, yule mtu wa wapi ana hichi, nafsi yake inakuwa ni mtu mwenye chuki naturally, wala si mambo ya ujimbo au kabila, ni chuki zake binafsi alizopandikizwa either kwa mambo ya kisiasa au na familia yake. Na mtu huyo haishii hapo, ataingia katika masuala ya choyo. Haishii hapo, ataingia katika masuala ya fitna. Haishii hapo, atamalizia kwenye unafiki. Kwa hiyo hayo mambo si mazuri. Tutizame watu kwa sifa zao na si kwa maeneo yao wanayo. Na si vizuri hata katika ndoa kumtizama mtu anatoka huku anafanya huku kwa hiyo si vizuri dasha.
Kuna tabia Mwalimu Hassan nimeiona na ni maneno ambayo nasikia, anagubu kwa wifi yake, huyu anagubu kwa wifi yake. Hii tabia unaionaje ya kuwa na gubu?
Naam, asante. Tukisema gubu maana yake ni jambo lisilomalizika. Mawifi wakati mwingine na wakwe wako hivyo. Inawezekana kuna mkwe kuna siku moja kakosea, au sio? Inawezekana pengine alimwambia basi kuna chai, na mara nyingi wakwe ndio hutwikwa mizigo mizito na mawifi hao.
chai ya harusi
Na chai ya harusi. Kwa hiyo wifi yangu nataka kuku 100. Wakati kaka yake wifi hana kazi na kaka mtu anaacha 5,000 tu, atapata wapi? Sio, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Akisema mimi wifi hivyo vitu sina, nitakupa mivao ya kanga tu. Basi hiyo ndio imeganda. Alikuwa na harusi yangu yule, nikamwambia wewe yule wifi kweli wakosa kuku 50, angalau 20. Maana kwa hiyo ndio itakuwa ndio story inarejewa.
Kanipa miwili tu ya kanga.
Au mtu nimekuwa haya, nimekuona mjini, umemwaga wewe mumeo. Wewe inakuhusu nini wifi? Kama ana changamoto hajaagwa mumewe, si atamwambia huko. Wewe mkwe umeaga, hoja kasafiri mume na wewe umeachiwa dhamana, sawa. Lakini kwamba mume yupo, umemuona, umeaga huko tena mbele za watu. Wifi umeaga, umetoroka tu. Unamdhalilisha mwenzio. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hao ni sample ya mawifi na wakwe, wapo kweli. Na wakati mwingine inawezekana kwamba anakonda tu ndugu yetu, anamla roho tu, anamla roho tu, hawajui analiwa roho vipi au vipi. Yote hayo yapo. Kwa hiyo wapo mawifi
Pengine anakula raha na zinazidi kumkondesha.
Hizo raha.
Hamli roho, anakula raha.
Anakula raha hamli roho.
Unajua kuna watu wakati mwingine wanachukulia poa tu, lakini wanawake wake zetu ndio wanaoachiwa mizigo baadaye. Hafidhi, umeumwa, msalani, kulishwa dawa, kupakwa dawa, kuogeshwa, ni nani?
Hata
Na anayepata stress mumewe akiumwa, uongo.
Ata wifi vipi? Anaendeleaje kaka? Nimekuja nimemwangalia tu, baada hapo anakaa mwezi haji. Lakini mke ndio unaumia naye. Halafu kila kitu mkewe tu ndio. Si hayo tu. Yako mengine ya ndani hujui wifi yako anapata sulubu gani, au mkweo akikutana na kaka yako huko. Nimetumia lugha kali kidogo, lakini nimeficha. Kwa hiyo yote haya manake haina haja kuingilia ndoa ya watu, hasa ukizingatia na wewe una ndoa yako. Na mambo haya kwa taarifa za watu wasiojua, unapomfanyia inda mkweo wifi yako kwenye ndoa, hutoboi na watoto wako watafanyiwa naye atakuuma.
Sawa, tuingie
Naam.
Lakini Asha, ngoja, kuna wengine kweli, kuna wengine anasema mimi nina pandikizi la wifi.
katika Hafidh, ni nyingi mno sana.
Wengine
Ukiona pandikizi la wifi anapendwa.
Pale anapendwa.
Aidha atakuwa alafu kuna wakati mwingine kuna sisi waume wakati mwingine tunachaguliwa wachumba na dada zetu au sio, na ndugu zetu na wake.
Ndio.
Sasa huyo hana kasoro, hilo ndo pandikizi hilo.
Ndo anakuwa pandikizi la wifi.
Anakuwa kidonda.
Anakuwa kidogo. Na wengine ndo wale watu wa maslahi, na wengine wana roho nzuri tu, wala si maslahi, wanawapenda tu wakwe zao na wifi wao, wala hawana chuki nao. Hao ndo wapo tele, na hasa wasikilizaji wetu wanatusikiliza. Wengi wako hivi.
Sawa, asante.
Kuna baadhi ya wako watoto wao anaporudi tu kwenye mahangaiko na mkoba ama mzigo hufukuzia kupokea wao wakati mke yupo. Je, ni utaratibu ukoje?
Hakuna mambo mengi, pengine mke hampokei mumewe, kwa hiyo mama anamfundisha mume anataka kupokewa kwa kufundisha practically, wala sio moja hiyo. Lakini ya pili, pengine mke ana kazi, mama mke kapokea, lakini mke yupo na anataka kupokea mama ake, hilo ni kosa.
Pengine yupo hapo hapo amekaa pengine barazani, mbio ifika kimbilia kwa kaka yake.
Ni kosa kabisa, kwa sababu katika vitu vinavyoongeza upendo tunazungumza ule upendo wa ndani kabisa, deep romantic level, ni moja miongoni mwa watu kumpokea mwenzio, kwa sababu mtu ukishakumpokea haimaanishi umempokea ndo basi tu. Pole mume wangu na machofu ya kazi, ni tiba ya sulubu alizozipata nje. Haya, wewe mamko umeenda kumpokea, pole baba, utamwambia huwezi kupiga hata vikofi.
Utaweza kumpiga piga mabega ukamkatakata.
Kwa hiyo itakuwa hainogi vizuri kibusara.
Ndio.
Na kama hafanyi hivyo, mkweo mpe nasaha, mama, ukimwona mume mpokee, lakini kwenda wewe moja kwa moja kukurupusha si vizuri. Lakini wengine wanafanya hivyo kwa tamaa, pengine mle mna kifurushi, kifurushi kile atapekua, atapata kitu na kadhalika na kadhalika.
Anaanza kupekua.
Na tabu zote hizi ndio yale matatizo ya sisi wanaume kukaa na kuoa, kukaa na familia. Hii ni shida moja kubwa, lakini ndio unyonge, tutafanya nini?
Sasa Maalim Hassan, pengine ndo mnakaa nyumba moja, na hiyo nyumba moja mnaokaa, yule wifi anaokwenda kupokea wakati mwingine ni mdogo kuliko mke.
Naam.
Mke pengine mkubwa, huhisi kama labda anakwenda kumsaidia dada yake.
Sasa hiyo inategemea, lakini msaada huo kila siku shekhe, umeelewa vizuri eh? Msaada huo kila siku mvivu. Kama wewe ndo kila siku aje mtoto apokee, si vizuri. Na ni vizuri hata akienda mtoto, au sio? Basi Asha, asante, unapokea wewe ndani.
Unapokea
Unapokea, unaingia ndani, unamkaribisha.
unampokea na bwana,
Tena si kwamba mtu ushampokea mkoba, umeenda kuweka, unarudi kwenda kupiga umbea kibarazani. Hujielewi.
pengine mna kitoweo ndani yake kitaoza.
Akirudi unapokea, unatizama karibu, unampekia kama kuna vyakula, kama kuna story, kama nini. Manake wewe umeletwa pale kwa lengo la kumtumikia yule.
Mimi nakumbuka mamangu yuko hai ananisikia pengine. Nakumbuka hata kama ana mashoga zake wanazungumza, akija mume wake yani mzee Kasim, basi jamani, haya tutaonana baadaye, anakusanya kilicho chake anaingia
Huyo anaondoka.
Sasa huyo kafundwa na kalelewa na akaleleka.
ndani.
Lakini sasa hivi basi, mume wangu niko hapa, mmekuona hapo na kigari chako. Eka tu nakuja kidogo, kuna mawio hapa napokea. Wala hafichi. Anakwambia nakuchukua ubuyu hapa.
Ubuyu.
Au
Sawa, bado tuzungumzie nyumba hizi tunazoishi. Waume tunaishi na familia zetu na wake zetu humo kwenye nyumba moja, familia hizi za kimaskini tunazoishi. Kunatokezea kitu wakati mwingine huwa nazisikia hadithi, mume anatoka, mkewe pengine yuko ndani kalala, kapumzika, yuko bize, anamwachilia wifi au mkwe pesa zile za matumizi ya siku pengine. Hili Mwalimu Hassan unaliangalia?
Si zuri.
Pamoja na kwamba itategemeana na makubaliano yenu, lakini ili mwanamke ajihisi kuwa ana hadhi na kaolewa, basi mzigo ule yeye ndiye apewe, kwa sababu pesa zile si za kununua nguo wala za matumizi ya ndani. Kwa hiyo kama kitoweo, kama ni nini, ataenda kununua yeye. Kama unahisi unataka kuondoa utata, basi zile fedha zigawe.
Mm.
Mama, hizi mtaenda kununulia kitoweo, pesa fulani nimempa mke wangu kwa ataenda kununua kitu fulani, hadithi imemaliza. Lakini kiutaratibu, na ndio maana napenda formula hii, ikiwezekana mwanamume vitu vyote mwenyewe unanunua, kama labda vile vitu vya kawaida kawaida, kama uwezo upo vya ujumla, japo kwa wiki na hivi, kama uwezo upo. Haupo basi 1000 ukampe mkwe akanunue vitu vya mchuzi, mpe mkeo aende pale.
Hapo hapo nitapandikiza swala pengine Hafidhi, mume anakaa hiyo anakaa katika familia yake, anampa ndugu
Ndio.
Nafahamu.
yake pesa, mkewe hajaamka. Lakini mume yule yule kwa upande mwingine anakaa katika familia ya mkewe, anakaa na shemegi zake. Hapo pesa akimwachia shemegi yake, hilo nalo halitokuwa tatizo. Ule pengine pia shida nayo.
Shida. Kwa nini usheme? Sasa ndio ushemegi huo unazima taa sijui nini huo? Au sio? Sasa kwa nini umpe shemegi? Umeelewa vizuri? Hakuna kumpa shemegi. Mpe mkeo.
Keo.
Sasa
Mke tena mwanamke atahisi kaheshimika.
Mwalimu.
Mke wangu pesa hizo hapo. Akikwambia sawa mama wangu, lakini nenda kazini, basi mpe Asha. Hata akisema hivyo mpe Asha, kosa la mke. Sawa mama, pokea wewe ndio ukampe Asha. Ndio utaratibu huo.
Sasa Mwalimu Hassan, yote 9, 10 huwa nasikia migogoro mingi sana.
Naam.
Nyumba moja pengine wameoa waume wawili, yani vijana mabarobaro wawili wameoa na wanawake zao na wanakaa pamoja, lakini na ndani kuna pengine baba, mama na wifi, pengine shemegi.
Wanakaa pamoja.
Na shemegi si sana kuwa na longolongo, lakini mawifi ndo sana.
Ndio.
Sasa hapa hebu niambie, katika mapishi kuna haja ya nyumba nzima ile kupika jungu moja mkala, au kila hii familia ipike chungu chake?
Unajua wakati mwingine inategemea na maisha na uwezo wa wale watu. Kuna baadhi ya watu sisi tunaoa, lakini mzee tu kasema Hassan uoe baba, mimi sina kazi, kazi zangu za kubaza, mimi tutapika tu humu ndani, hamna shida. Baba tunamtegemea au mama, linapigwa jungu la pamoja, alimradi siku ziende. Lakini kama watoto wale wana uwezo wa kuendesha familia zao na mama huku anajiweza na baba, basi ni busara kila mtu apike chakula chake. Ni busara hizo.
Afu mnapelekeana kijungu.
Na hiyo pia inaleta fitna. Sasa inategemea tu, siku utopika chakula cha tunu ukasema leo nipika ndizi mbivu na kibiriani hichi, mkwe wangu lazima apate hichi.
Do.
Sawa? Fine. Lakini yeye kapika wali kwa mchuzi wa maji na yeye kwa mchuzi wa maji na tonge kwa tonge mmenunua pamoja, halafu mpelekeane, mnapelekeana nini? Tumeelewana vizuri eh? Yaani huu ni utaratibu tu, lakini ni busara kila mtu awe na chungu cha, kwa sababu kwa wanawake shida si wanaume vo. Wanawake vyakula mimi wala sikitaka, kapika bondo. Pengine kateleza siku moja tu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ndio.
Au kila siku wananiachia mie jungu tu, na mimi ndio mfanyakazi wao. Mimi nimeolewa na Kasim tu, ndio niwapikie watu wote. Mimi baba atashinda. Hakadha.
Sasa na alafu sasa Mwalimu Hassan, inawezekana kapika pilau yote ile katuletea kisahani kidogo tu.
Anacheka biashara. Umeniulia vizuri eh? Sasa hayo hayaji kwa sababu labda roho mbaya, hapendwi. That is biological phenomenon. Ni jambo la kimaumbile la wanawake. Kwa hiyo sasa namna ya kutatua kesi kama hizo rahisi tu. Tutakuja kueleza kwa ufupi. Mwanamume lazima na wachachamae. Unaweza ukaletewa kesi kubwa, lakini kuisolve kwako ipo kule kazini kwangu. Huyu naibu katibu, tuna kiongozi wetu naibu katibu mzee Maalim Khatib, nampenda sana naibu katibu huyu. Unaweza mtu akaenda na kesi kama nyumba,
Akaiona kubwa mwenyewe
yeye kaona kubwa, lakini atakavyoitatua kesi ile very simple.
mpaka
Yani amani imetawala wizarani.
unajiuliza, yani kumbe kesi yote, kumbe hata mimi nilikuwa nauliza.
Ya, lakini ile ile pengine kuna wengine ingekuwa shida.
Kuita.
Kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengine manake ni swala la kimaumbile. Kwa hiyo wanawake au wanaume tunapopata kesi tusipande mihemko. Tusikilize basi mke wangu ya kawaida tu, sio ataisha. Na kuna kitu kimoja nacho kibaya. Hujamuoa mtu unaanza kumwambia Shangazi yangu yule mdomo kama nini, dada yangu yule ukae naye vizuri yule, mama yangu mwanga. Yani wewe ndo unaharibu ndoa. Yale mambo bora akayafesi mtu mwenyewe kuliko kumpa preamble.
Sawa.
Yes.
Mie kuna watu kwa mfano fundi Chidi, fundi Alimachano, hawa wanasema wanasikiliza vizuri na wanakupa hongera Maalim Hassan.
Na sasa
Huyo Aven Liven Maven Chaven Loven.
Ndiye ndo huyo, ndo huyo.
tuangalie chanzo cha haya yote, chanzo kikubwa ambacho kinapelekea migogoro ya mara kwa mara baina ya mke na wakwe na mawifi.
Asante sana. Nitatoa sababu za msingi sana. Sababu ya mwanzo tunasema ni malezi na makuzi. Msitegemee katika familia yenu mnaishi kwa migogoro, baba kagombana na mama tena mbele ya watoto, watoto wale wakaingia katika ndoa na wao wakanusurika, na wao watagombana tu. Kwa hiyo ili tutunze ndoa za watoto wetu ambao kwa sasa kina Mariam na Hadija wanangu huko miaka 8 na miaka 10, manake mama Samir na baba Samir, mapema tuanze kutengeneza akhlaki nzuri. Au Sheikh Hafidh na Biasha, tengenezeni mazingira mazuri ya uvumilivu, ya upendo, ya furaha. Huyu hata akaishi familia gani ataenda na anaweza akapata unafuu kidogo, hatotoboa kwa vile ni mwanamke, lakini anaweza akapata unafuu na usipate kesi za mara kwa hilo eneo moja. Sababu ya pili inayosababisha mbali hayo malezi na makuzi ni yale tunasema ya maumbile. Maumbile ya kina mama hayaambatani na matumizi ya logic, na hayo ni maumbile yao. Na mwanamke, tizama sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu. Mwanamume ili awe mwanamume imara awe ni mtu wa logic. Logic manake anapopata jambo anajiuliza maswali, anatafuta sababu na chanzo na kila kitu. Mwanamume. Na mwanamke ni mtu akipata jambo sababu atazitafuta mwisho, wakati kisha tukana, kisha kurupuka, kisha daitana, baadaye ndo anakuja anajuta. Na hawa hawafanyi kwa utashi, ni maumbile. Sasa basi, kinyume chake na mwanamke sasa akiwa kama mwanamume akijifanya logic sana, kila kitu ku question, naye pia hatoishi vizuri katika maisha yake yote, hata ya ndoa. Hii kuwa emotional ndo asafiri yake, afadhali yake. Kwa sababu nyingine hiyo ya pili ninayozungumza ni kitendo cha kina mama kuwa watu wa hisia zaidi. Kwa hiyo hapa hapa tuwape mafunzo wanapoyapata mambo wasikuru walita na hata dini Hujurat, idha jaakum fasikuna binabai fatabayanu.
Okay.
Akija mtu kukupa taarifa yote ichunguze, useme kabisa Asha mimi hawezi kuniambia hili, hawa fitna tu. Lakini ukipewa ukiyabeba, hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu ni ile tunasema extended family, kuishi pamoja kwa pamoja, mama baba nani nani, hii nayo pia inachangia.
Inachangia.
Sababu nyingine ni kukosa hofu ya Mungu katika familia ile, kwa sababu kuna baadhi ya migogoro mingine unajua hii ni fitina, migogoro mingine huu ni unafiki, lakini kama una hofu ya Mungu utasema hapana, nikifanya hivi Mungu ananiona, sifanyi, nikimharibia huyu na mimi nita. Na mwisho kabisa kukosekana kwa self discipline, nidhamu. Inawezekana baba mama kawalea vizuri tu watoto na pengine anajitahidi kusuluhisha migogoro ile, lakini nidhamu binafsi inaweza ikakosekana kwa watoto wale au mawifi wale, na ikasababisha migogoro. Mume wangu, sikatai kukaa na mama yako, lakini na mimi nakuwa napenda nikae na wewe nifurahi, lakini unakaa muda mrefu si mbaya, lakini na mimi wakati mwingine unakaa kule unakuja kwangu tunafurahi, mume wangu, sio umeona, hujampa tuhuma. Lakini sasa migogoro wakati mwingine inatoka kwa kutupa tu, bwana weye, toka time fulani nimekwambia kitu fulani, uje mapema, huji, muhuni mkubwa, mume huyu hutokaa naye vizuri, mwambie tu mume wangu, ukichelewa mimi nakuwa nahisi doro, watoto wananing'ang'ania baba yao, jitahidi rudi mapema.
Tafrani.
Halafu naogopa pia wewe ndo mlinzi wangu humu, mume wangu. Basi hata kama mbishi, maneno yake yatamtanabahisha kwamba yeye ni mtu muhimu katika maisha yako wewe. Lakini ukienda kama unamgomba mtoto wa nasari lo, kwa mwanamume huyu alozaliwa na Adam na Hawa, hakuna ngumu. Mume anatakiwa ajue haki ya kila mtu. Mke ana haki zipi, mama ana haki zipi, ndugu wana haki zipi. Siku atakazozichanganya haki hizi ndio chanzo cha mgogoro katika familia. Pili, mume awe na desturi ya kumsitiri mkewe. Usipomsitiri mkeo, Manake hakuna mtu mwingine yoyote atakaye msitiri. Kwa hiyo mambo ya kupeleka aibu tu, aibu tu, aibu na mazuri ukayasahau ya mke na kuyapeleka kwenu, mke huyu utamtengenezea uadui. Jengine, tujitahidi tunaokaa katika familia, tujipange, tukodi, tujibane, tuhakikishe tuwe na familia zetu mbali kabisa. Hii haitaondoa migogoro, itapunguza migogoro katika masuala mazima ya wifi na wakwe. Lakini kubwa kuliko zote, wanaume lazima tuwe na maamuzi sahihi tunapoletewa kesi, na tuwe na tabia. Unajua katika uongozi wakati mwingine unatakiwa kuna baadhi ya vitu unaviignore, unaviacha tu vipite. Leo huyo mama leo basi kapika, ndo Musa analia, mimi nimechelewa kurudi kazini, ampe tu chakula, hajampa. Mamako roho mbaya. Sasa mwanamume, mama yangu namwambia roho mbaya wewe, hiyo ndo talaka ya Mwambie mke wangu usiniambie hivyo, unaniumiza. Huyu ni mama yangu, kama kuna tatizo mtoto wetu sote tulitatue tu, lakini usiseme hivyo. Sawa mke wangu, sawa, samahani. Umeelewa vizuri? Hekma itawale. Tukifanya haya yote haya, basi mambo yatakuwa mazuri.
Labda Mwalimu Hassan tunasahau kwamba arrijalu kawamuna ala nisaa. Tulisahau.
Hilo nalo lipo. Lakini sasa nao makhalifa wenyewe, mwanamume ni kiongozi kwa, lakini tunafeli sasa.
Tatizo lenu nyinyi wasomi wapi?
Tunachokifeli wanaume sisi tunajifanya marijali, tunazitelekeza familia. Tukizitelekeza familia, mzigo ule tunawachia kina mama. Hatimaye wanapata mentality za kina mama, wanakuwa wakubwa na kina mama, washauri wakubwa kina mama, na wao wanakulia kuwa ni watu wa emotional. Kwa hiyo tuanze kujirekebisha sisi wanaume.
Sawa.
Mzee, nimekupiga hapo kidogo.
Umesikia wanaume?
Iko sawa.
Naam, tuanze kujirekebisha.
Ndo
Mambo ya kujitia warijalu kawamuna, lakini ukhalifa wetu wa msingi unatushinda, tutapata watoto wa mitaani tu ovyo tu, kwa sababu mwanamke kama mwanamke peke yake, never ever, Mungu alivyomuumba, wameumbwa na akili nyingi kuliko sisi. Huo ukweli, subiri.
siku hizi kuna masingo madha unajua.
Wameumbwa vile vile wanawake, watu wa mawazo mazuri. Changamoto kubwa kwenye decision, maamuzi, wanawake hawako vizuri. Nani sasa baada ya kupata mawazo atoe maamuzi? Mume wangu nafikiria hichi na hichi, unayachuja maamuzi, wewe unamsaidia. Ndiyo maana hata katika maandiko ya dini unaambiwa ushahidi wa mwanamke lazima wawe wanawake wangapi? Wawili. Kwa sababu huyu atakwambia mimi nimemuona kweli kafanya, pengine kwa sababu tu hampendi, na huyu kafanya lakini hakufanya hivyo bibi wewe kafanya, wanakwezana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo huo ndo uhalisia.
Mwalimu Hassan, nikushukuru sana, na wiki ijayo panapo uhai na majaliwa, labda mada gani
Wiki ijayo, yes, wiki ijayo kuna watu walituomba mada ya choyo.
Choyo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.